Kaunti ya Taita Taveta wamenufaika kwa mpango wa kuwawezesha baada ya kufanikiwa kusajili kundi lao la Mwatate Riders kama chama cha ushirika wa kijamii, yaani Mwatate Riders CBO, kwa hisani ya mwakilishi wadi wao Joseph Mwalega, sasa wakilenga kujiinua kimaendeleo. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hiyo.
Namna ni mwanzo mpya katika kikundi cha waendeshaji wa pikipiki katika wadi ya Mwatate. Hii ni baada ya kikundi hiko kuweza kukabidhiwa rasmi cheti chao cha usajili wa kikundi cha kijamii na mwakilishi wa wadi yao Joseph Mwalega, ambapo katika hafla hiyo ameweza kuzungumzia jinsi watakavyoweza kujiboresha kama kikundi ili kuendeleza maisha yao. Tupate kauli zao.
Ni kumpatia our MCA, area MCA Joseph Kenneth Mwalega Nko kwa hii kazi amefanya, because it is very clear hatujawahi kuwa na any kiongozi ambaye amewahi kusimama na sekta ya bodaboda kama yeye.
Sisi tumeweza kujitegemea sasa kupitia hii CBO. Tutakuwa tunafanya miradi zenye zinaweza kutuendeleza hata kwa baadaye. Sisi sasa hii bodaboda tumeichukulia kama kazi yenye itakayotusaidia katika maisha yetu ya baadaye.
Na mimi napenda kumshukuru kiongozi wetu Anko kwa maana ametujali, ametuweka yani kama mstari wa mbele, sababu hakuna yeyote hata waliopita hawajai kutuweka mstari wa mbele kama yeye, lakini yeye ametujali zaidi kulingana na mawazo yenye sisi tulikuwa tunafikiria tangu hapo vile tutakavyofikia hayo malengo.
Hili ni jiwe la msingi na vijana wengi nafikiri watabadilika maisha yao, kwa sababu vijana wengi wamekosa support. Ndio nakuta sasa vijana wengi wamejiingiza katika mihadarati, lakini ikipatikana kitu ambayo inafanya vijana wanakuwa busy katika mambo yao, vitu kama hivi, hata dhuluma katika jamii zitapungua. Viongozi wengine pia washirikiane na viongozi wenzao ili kuhakikisha vijana wamepata kitu.
Kwanza kabisa nataka niseme kwamba malengo haya ya kuweza kuweka vijana ama watu wangu wa Mwatate kwa pamoja ni kuweza kuwafungulia vikundi, na nimeweza ku-initiate CBO kando na hii ya leo Mwatate Ward Riders CBO, niko na CBO za ya mining ambapo vijana wako kule kwa wanafanya mining, wanachimba madini. Niko na CBO ambayo ni ya mama mboga ambazo ziko na group tatu. Kuna mama ambao wanauza miwa hapa katika Mwatate Junction. Niko na wamama mboga ambao wanauza mboga ambao hawako katika soko. Niko na CBO ya sokoni pale ndani New Market, ambapo hizo ni CBO tatu za watu ambao wanafanya biashara. Na ndio maana nikaeleza vijana wenzangu hawa ambao ni ndugu zangu kuwashika mkono katika ofisi yangu, si kuwapatia ile 50 50 ama 100 ambapo haiwezi kuwafaidi, lakini tukiweza kukuwa na kikundi ambacho tunaweza tukakuwa sisi sote kwa pamoja na tuweze kushirikiana kwa pamoja, basi tunaweza kuwa na mipango kama vijana wanafanya bodaboda, tuwe na duka letu la spare parts.
Namna ndizo kauli zao, na kinachosubiriwa sasa ni kuona kwamba wameweza kuyafanyia kazi yale ambayo ni malengo yao ili kufanikiwa. Nikiripotia TV47 kutoka Mwatate, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.